Katika azma ya kupigana na umaskini katika kaunti ya Busia, familia zaidi ya 10,000 zitanufaika na mradi mpya wa kilimo. Mradi huo unafadhiliwa na shirika la mifugo nchini. Jane Jerotich na taarifa hiyo.
Kongamano hili la siku moja lililoleta pamoja wawekezaji kutoka kaunti mbalimbali na washikadau katika sekta za idara ya kilimo pamoja na wakulima wadogo wadogo lilikusudia kujadili kwa kina mpango huo. Ni mradi wa kilimo utakaofadhiliwa na serikali ya kaunti ya Busia pamoja na shirika la kimataifa la International Fund for Agriculture Development IFAD. Baadhi ya mimea inayolengwa pakubwa ikiwa ni pamba, njugu na simsim. Waziri wa Kilimo Simplicius Mokok amesisitiza kuwa viwanda vitakavyoanzishwa Busia vitategemea pakubwa bidhaa hizo za kilimo.
Busia is rich, is endowed with very many resources that need to be exploited. We have talked about our flagship project, cotton, the cotton value chain, the edible oils, simsim, njugu.
Mokok hata hivyo amesikitika kuwa licha ya viwanda vya pamba vilivyoko Busia kuwa na uwezo wa kusaga tani 10 kwa siku, ukosefu wa pamba unapelekea kaunti hiyo kutegemea mmea huo kutoka Uganda, akisema mpango huo utawapiga jeki wakulima zaidi.
So I'm calling upon our farmers to embrace cotton farming. The market is there. We are doing an MOU with the Rivatex for direct offtake. So the issue of markets, and we are going to form cooperatives that are going to aggregate all this cotton so that it reaches the market.
Naye msimamizi wa mradi huo wa KeLCoP Radoli Shiundu amesema kuwa mradi huo unaolenga takriban watu 490,000 uko katika wodi nne za Busia, akina mama wakiwezeshwa kuongeza dhamana katika mazao yao.
As a project, sisi tuna implement three value chains, mambo ya ufugaji wa kuku, tuna implement pia mambo ya ufugaji wa mbuzi wa maziwa na mbuzi wa nyama. And actually we are targeting two categories of beneficiaries. Number one, we want to target those who are already in the value chains commercializing so that they are able to commercialize and market more.
Nao wakulima walioteuliwa kujiunga na mradi huo wameelezea matumaini yao kuwa wataweza kujikwamua kutoka katika lindi la umasikini kupitia kwa kilimo na ufugaji.
Mimi nimekuwa mkulima wa mbuzi wa maziwa kwa muda na ninafurahia mradi wa KeLCoP kwa maana wametusaidia, na mbuzi ambao tumepewa watatufanya tuweze kufaidisha community kwa kupeana maziwa.
Kuna kuku, sisi tunafuga kuku kama secondary activity, alafu pia tunafanya seed multiplication ya ndizi.
Naibu wa kamishna wa kaunti hiyo Philip Omuga amewahakikishia wawekezaji kwamba usalama utaimarishwa ili kuona kuwa mradi huo unakuwa wa manufaa.
We are here to provide security because no investor would wish to stay in an environment where there is no security, where security is just weak.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.